Kwa nini tuna mababa wa mwili? Why do we have physical fathers? Tuna mababa wa mwili. Mungu aliruhusu tuwe mababa na mababa wa miili ili angalau tujifunze kwa undani sana kuhusu baba mzazi. Vinginevyo mababa wetu wa kimwili tulionao, kuna mwingine baba hata ada ya shule hawezi kulipia, yupo tu, mwingine hata humjui. Na baba sio mwanaume, kwa taarifa yako. Neno baba maana yake ni source. The word father means source. Father means origin. Father means beginning. Ndiyo maana shetani ni baba wa uongo, kwani mwanaume? Mungu ni baba, kwani Mungu ni mwanaume? Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke, Mungu ni Mungu. Lakini kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha uhai, yeye ndiyo asili ya uhai, ndiyo maana anaitwa baba, kwa maana ya chanzo na ni asili. Sasa Mungu ameruhusu tuwe na mababa wa miili ili kwa kadiri baba anavyo provide tujifunze kujua kwamba Mungu wa mbinguni na yeye hivyo hivyo. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, baba yenu aliye mbinguni hatawapa nyie muombao? Yesu anajaribu kufanya ulinganifu. If you who are wicked fathers, we are called wicked earthly fathers. If you who are wicked earthly fathers know what to give to your children, how much more I who is a holy father in heaven? Imagine mpaka Yesu alipokuwa duniani, wanafunzi wake wanamwendea wanamwambia, mzee, kimeumana nini? Tulipokuwa wanafunzi wa Yohana kule, tulimsikia Yohana akiwafundisha wanafunzi wake kuomba. Ila wewe mpaka sasa hivi namna ya kuomba hujatuambia. Tuombeje? Umenielewa eh? Maneno ya Yesu anafundisha, anasema mkitaka kuomba semeni hivi. Haijasema ombeni hivi. Semeni. Semeni nini? Baba yetu uliye magomeni. Unaelewa eh? Baba yetu unayekaa New York. No. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako ni kubwa mno. Sasa kama baba yetu aliye mbinguni jina lake ni kubwa, na sisi na baba ni wale wale. Ndiyo maana Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki na kulikuza jina lako ili uwe baraka katika nchi. Kwa hiyo Mungu anakuzaga majina. Una kajina kadogo, hakuna anayejua ukoo, anajua dada zako tu. Mungu anapanua, analipanua jina hilo. Inaanza kuwa na maduka yameandikwa Angel Auction Mart, yameandikwa Eliza sui na nini, yameandikwa sui Jackson, yameandikwa Felista. Yani jina linakuwa kubwa. Unanielewa eh? Unaona kwamba Reginald Mengi jina limekuwa kubwa, Mo si Azam. Mungu anakuzaga majina. Jina lako likuzwe kwa jina la Yesu. Jina lako likuzwe kwa jina la Yesu. Yaani jina lako ligeuke liwe product. Yaani kuna product kabisa inaitwa fulani jina lako. Mungu alikuze jina lako kwa jina la Yesu. Narudia, Mungu alikuze jina lako kwa jina la Yesu. Sasa hebu sema mwambie jirani yako, in case ukisahau chochote kuhusu mimi, niite tu mrithi wa Mungu, nitatosheka kabisa. Utakuwa umenipa zawadi kubwa sana, mrithi wa Mungu. Rudia tena. Sema mrithi wa Mungu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Wewe ni nani? Wewe ni mrithi wa Jomo Kenyatta? Ni mrithi wa nani? Wewe ni mrithi wa Obote? Wewe ni mrithi wa Mao wa China? Wewe ni mrithi wa nini? Wa Mungu. Anamiliki nini? Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Naam, na wote wakao ndani yao. Huyo ndio baba yangu mimi, my father. Nyie mnajidaidai na mababa zenu hawa. Mimi baba yangu ameshaweka agano, baba yako hana lake kwa sababu bado yuko hai.
Na hujui kama ameshakuandika. Unaweza ukasubiri humo. Siku ile watu wanakuja kufungua kitabu na shangaa unaambulia kuku tu. Naambiwa aliye banda la kuku amepewa fulani. Kwa sababu will is kept as a secret of the father. Naambia bwana nani Esther akapewa mabanda yale ya kuku yale pale. Jessica akapewa nani ile miswaki ya bafuni mle kama kumbukumbu. Unaambiwa Juma akapewa picha zile pesa ukutani. Utakuwa unatunza archive ya mzee. Utakuwa ndio archive ya mzee. Halafu naambiwa fulani iye kiwanda cha sabuni amekabidhiwa fulani, kiwanda cha mafuta, kiwanda cha kusindika nyama, kiwanda cha nini, kiwanda cha nini, viwanja na nini. Alafu fulani umekabidhiwa nani matisheti yote ya mzee yale ni ya kwako yale. Yani mimi baba kanionaje? Ulivyoishi na yeye. Na ndio nikasema kuna watoto wasio na lawama na watoto wenye lawama. Mimi sio mtoto mwenye lawama, na wewe sio mtoto mwenye lawama kwa jina la Yesu. Wewe sio mtoto mwenye lawama kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo mimi ni mrithi wa Mungu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Unarithi nini? Vyote.